Kila mtu ako na goal, kila mtu ako na goal yake yenye anataka kuachieve kwa maisha. Kwa sasa hivi kama mimi mwenyewe nilikuwa nataka kuachieve kukuwa fitness guru, but ikafika kurudi rudi shule, kuendaenda shule ikanichanganya sana, ikabidi nikaachana nayo kidogo, ni focus na shule kidogo, but for now nadhani itafika time nitarudi kwa game, itafika time nitarudi kwa game na nionyeshe watu who really I am. Unajua, as long as you have life, if you have life you have everything. Yani kama uko na maisha haya, kama uko na maisha you have everything, you have a chance. Unajua uweze jua kitu yenye unafanya sahii kitakufikisha wapi within 5 to 6 to 7 to 10 years, hawezi jua. Kutakuwa na a lot of challenges, kutakuwa na a lot of critics, kutakuwa na a lot of maneno mengi yatasemwa, but lazima uendelee kufanya kenye unafanya, lazima uendelee kujituma, lazima uendelee. Yani kila mtu hapa, ukipatana na mtu hapo kwenye barabara, ukipatana na mtu kwenye town, ukipatana na mtu kwa maduka hapo, kila mtu ako na goal yake yenye anataka kuachieve. Tumepewa life na life ni ndefu sana, tumepewa life na life ni ndefu sana, but kwa hiyo life lazima tukuwe na purpose. Unafanya nini kwa hii life? Unataka kuwa mchezaji mpira mkubwa, unataka kuwa a boxer mwenye undisputed boxer mwenye ataingia kwa ring hivi kila mtu atamogopa. Unataka kuwa fitness guru, unataka yani ujichallenge. Unajua kuna vitu zenye zinaonekananga impossible kwenye hii maisha, kuna vitu zinaonekananga impossible. Ukiambia mtu hizi hii kitu inaweza fanyika, anasema hapana, ni uongo, acha kutudanganya. But kwa hii life kuna watu wako na different dreams, kuna watu wako na different dreams. Kuna musician, kuna footballers, kuna boxing, kuna kickboxing, kuna martial art, every type of martial art, mixed martial arts. So na kuna bodybuilding. Kuna mtu mwenye ana focus na bodybuilding, na ukimwambia change hiyo dream yake anakwambia hapana, hiyo hiyo ndo anataka, hiyo hiyo ndo anataka. Kuna mtu mwenye anataka music na ukimwambia change hiyo career yake anakwambia hapana, hiyo hiyo ndo anataka, na anaamini kwamba hiyo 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 ndo yake. Kuna mwenye anaamini tu acting, kuna mwenye anaamini tu acting na hakuna kitu anataka hii maisha ni acting tu. So kwa life kila mtu ako na dream yake. Kwa life kila mtu ako na purpose yake. Kuna kenye anapenda tu, anasema hii hii tu ndo nitafanya for the rest of my life. Na hii tu ndo ata entertain the crowd yake na fan base yake yenye ana create kwa social media. Kulikuwa na event fulani hii tulienda na ya fitness, all type of fitness yenye ina involve all type of fitness, ambapo ni watu wanafanya different type of fitness, either boxing, martial art, boxing, kickboxing, marathon ama sprinting. Wanakutana kwa kufanya one thing, wanakutana kufanya one thing. Tuseme mna achieve different kind of obstacles, mna move from one obstacles to another, mna lift deadlift, unaenda kwa squats, ukitoka kwa squats unaingia kwa bench press. Unaona training kama hizo unajichallenge. Unajua hakuna kitu impossible. Hata mtu mwenye ametoka pale boxing anahitaji power na power inatafutwa na weights bado. So hata nini sprinting bado inahitaji deadlift. Mtu yeyote mwenye anafanya 100 meters anahitaji deadlift kuimprove mgongo wake, kuimprove legs zake, kuimprove kila every part ya mwili wake. So training kama hizi ni challenge, ni kujichallenge, ni a way of challenging yourself. Juu ukifika mahali kama hapa unakutana na mwenzako mwenye anafanya boxing na anahitaji hewa, hewa labda ako nayo, labda anahitaji tu power. Unaona sasa mkichallenge design kama hiyo, utakuja kurealize kumbe unaweza achieve kitu kama hizo, kumbe kuna goals zingine ndogo ndogo hapa unaweza, kuna event zingine unaweza jichallenge na ukakuwa kitu ingine tofauti.
Na ukashinda kwa event kama hizi. So juu kama majuu unakutanga msee ametoka kwa football ameingia acting, ametoka kwa football ameingia ameanza kutrain boxing, ametoka kwa football anaanza kutrain martial art na vitu zingine, unaona? Yani mwili wa binadamu unaweza achieve anything. Mwili wa binadamu unaweza achieve anything. Hawezi kaa kwa sofa tu, hawezi kaa kwa hapo kwa na simu yako ukasema hizo vitu zingine siwezi, mimi ni kukaa tu hapa nione tu TV yangu. Hakuna, lazima uende uchangamshe akili yako kidogo, at least usikae tu unafikiria tu, yani unasema tu there's nothing possible in this life. And yet kuna watu wenye wanatoka huko nje wanajaribu kuchallenge, and yet kuna watu wanatoka huko nje wanajaribu kuchallenge different different ways. Hata ile ukienda kwa competition za reading za nini, competitions zozote zenye unaenda hapo nje kujichallenge, kuchallenge akili yako, either kuchallenge akili yako ama kuchallenge misuli zako. Hizo ndo wasee wameamua sasa hivi wanafanya juu ukisema unafikiria kuhusu pesa kila time, unafikiria where you'll get nini amount fulani ya pesa, unakuta unajistress bure, na at the end of the day haupati answers to your question. Unajiuliza a lot of question kwenye akili yako na at the end of the day haujapata answers, so unakuta unajikuta uko frustrated, umejikasirikia tu, unajilaumu sana, na ukifika mahali unajilaumu na unajikasirikia, unaanza kuwa suicidal, which is not good. So ndio maana tunakutana kwa event kama hizi, at least kujichallenge, at least kujua impossible and possible, eh? Kumake vitu impossible things zikuwe possible kwa hizi challenges.
Let's go. Ona. Nataka upige forearm na usiende full, enda half.
Let's go.
Ingie kwa forearm, usiingie. Kidogo. Hapo chini kidogo. Eh, hapo. Isikie ingia hapo. So, power. So. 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 Hivi inaenda tricep direct. Bas. Forearm. Half.
Let's go. Nice one. One and a half. Ready? Let's go. Let's go. Let's go. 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 Let's go, champ. Yeah. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go back. Umesema wazito wakuja mbao. Let's go, like mama. Umesema mambo ya let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Nice one. Nice one. Let's Guys, karibieni, tunafanya grip challenge. Tuna one and one tuna grip.
Unavuta kabisa.
Afrika 07.
Unaona? So unavuta hivi.
05 24 52 14.